Mambo vipi mwananchi? Nayo habari njema kujuza hapa leo. Ile draw yetu ya Twenzetu kwa Madiba season ya pili inaanza kufanyika leo live Azam TV kuanzia saa 2:30 mpaka saa 3 kamili usiku live kupitia channel ya Azam Sports 1. Leo ndio mshindi wa kwanza kati ya wale washindi watano ambao watasafiri na klabu ya Young Africans kutoka hapa Tanzania kuelekea Afrika Kusini kwa ajili ya mechi ya marudiano ya robo finali kati ya Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns. Sasa nikupe mchongo mwananchi. Tutaka kufanya ni rahisi sana. Nenda kwenye simu yako sasa hivi, nenda kwenye menu yako ya kifedha, mtandao wote ambao unatumia. Ukishafika hapo, nenda kwenye lipa bili. Ukishabonyeza lipa bili, utatakiwa uingize namba ya kampuni, na namba ya kampuni ni rahisi sana, ni 553111. Ukishaingiza namba yako ya kampuni, unatakiwa uweke kumbukumbu namba, na kumbukumbu namba ni aidha uchague kuandika Yanga au uandike namba 111. Ukishaingiza kumbukumbu namba, hatua inayofuatia utatakiwa uweke kiasi, na kiasi ni shilingi 2000 tu, usilipe zaidi ya hicho, ni shilingi 2000 tu. Ukishatia kiasi cha shilingi 2000, hatua ya mwisho kabisa ni kuweka namba yako ya siri. Ukiweka namba ya siri moja kwa moja, mwananchi, unakuwa umeshaingia sasa rasmi kwenye draw ya kwenda kwa Madiba kushuhudia mchezo robo fainali kati ya Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns. Nikupe siri sasa ambayo watu wengi hawaijui. Kadri unavyocheza mara nyingi zaidi, ndio nafasi yako ya kushinda tiketi ya kuelekea kwa Madiba inaongezeka. Hapo unaponisikiliza mwenyekiti nikizungumza, cheza cheza, rudia kucheza mara nyingi uwezavyo. Nafasi yako huenda leo ukawa mshindi wewe utakayetangazwa, ambaye utasafiri na Young Africans kutoka hapa. Just imagine, kwenye ndege moja yuko profesa wa mpira Pacome Zouzoua, yuko Stephane Aziz Ki, yuko Ibrahim Bacca, alafu mwananchi umekaa kwenye ndege pembeni hapa, unasafiri pamoja na timu yako kwenda Afrika Kusini kwenda kuimaliza kazi ambayo tunaianza Dar es Salaam, kumtoa kwenye mashindano Mamelodi Sundowns. Cheza sasa hivi mwananchi, na huenda bahati ikawa upande wako siku ya leo.